Na wagonjwa na Mungu awajalie wote. Haya, asante sana. Poleni sana jamani. Haya. Mwache, mwache tu, mwache. Unasemaje mama?
Mimi nimetoka Morogoro, nimefiwa na mamangu, sina uwezo wa kulipa hii bili milioni 5.
Mwache. Unadaiwa bili
Nimetoka Morogoro baba, naomba unisaidie, nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
mama, mwache asizungumze. Unasemaje mama? Ehe. Ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Mama? Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5 kuishika hiyo natoka nizaliwe.
Nani profesa?
Tutaishughulikia mheshimiwa.
Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi.
Amenia ya tutamsamehe. Andika
Sawa mama, watandai mimi, wewe uende useme. Haya mama, pole.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Hii hapa shilingi 500,000 mama, ikusaidie hata kusafiri. Mwachie aende.
Tutamwachia. Kweli tumesamehe kwa sababu kwa kweli ambayo
Nafahamu challenge ambayo wapo na Muhimbili kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuokoa maisha ya majeruhi wetu. Mnafanya kazi kubwa, na napenda tu niwahakikishie kwamba endeleeni kufanya hii kazi. Nawapongeza madaktari wote na naomba nifikishie shukrani zangu kwa niaba ya serikali pamoja na manesi wote na wahudumu wote katika njia mbalimbali ambao wameshiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mlinionyesha kule chini wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanazungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi? Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia.
Trevor.
Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yuko humo.
Yupo
Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka.
wamezuiwa.
Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika, na nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Maselu na madaktari wako wote na manesi, nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
15 ndio wale tumewasesi na tumekubaliana na Morogoro kwa wale wanawaweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao ya kuungua ni chini ya asilimia 10, wamesema wanaweza.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote walioungua moto 43 wako hapa ndio. Basi
Wako 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya rufaa.
Okay, ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini.
Asante sana, asante sana
Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana.
asante sana.
Haya, Dokta, asante sana. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote.
Tutafikisha.
Asanteni mote mno. Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Mungu awajalie sana. Asante sana. Mimi nimefika tu kuwapa moyo kwamba tuko pamoja. Jamani, habari zenu? Jambo. Poleni na wagonjwa. Najua na ninyi haya yaliyotufika yametufika sisi wote wa Tanzania. Wapo mlio na ndugu zenu hapa, tulikuja kuwaona hawa wenzetu waliopata ajali ya moto. Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa, walikuwa 46, wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye ana nguvu zote. Katika hao 46, watatu wametangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nilifika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi.
Lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndio muweza yote. Labda profesa nimpe aweze kuelezea hali halisi.
Asante Mheshimiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumepokea wagonjwa 46 ambao ilionekana kwamba hawawezi kutibiwa Morogoro kufuatana na vifaa na utaalamu uliopo pale. Kwa bahati mbaya, katika hawa 46 watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao wagonjwa kama wagonjwa wanane ambao sasa hivi wako chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanasaidiwa kupumua kwa mashine, na hii ni kufuatana na majeraha walioyapata, kwamba licha ya kuungua pia mapafu yanaathirika, kwa hiyo wanashindwa kupumua. Lakini tuna wagonjwa wengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais ambao wameungua sehemu kubwa sana ya mwili, zaidi ya asilimia 70 au 80, wengine mpaka asilimia 100. Ambacho tunafanya na ambacho tumemwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma stahili wanayohitaji, ambayo madaktari watakuwa wamesema kwamba ndio hii tiba wanayohitaji. Kwa hiyo tangu jana, baada ya hili janga kutokea, tulituma wenzetu wataalamu 11 ambao walienda Morogoro wakashirikiana na wenzao na kusort out namna ya kusafirisha hao wagonjwa na namna ambavyo wanasafiri. Na sisi tuliobaki hapa tulijipanga kuwapokea na tumewapokea jana usiku na huduma zimeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapa huduma wanaostahili kama tulivyoahidi na kama tunavyofanya, na tunategemea kwamba wengi watapata nafuu. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante mkurugenzi na Watanzania wote. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, sisi kama wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunahudumia wenzetu hao ambao wote wamepata tatizo hili ambalo kama alivyosema Rais, wengine sio kuwa tu walijitakia, ilikuwa ni bahati mbaya. Hata kule tulivyoenda kuwaokoa, wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipata tatizo hili ambalo linaweza kumpata mtu yeyote yule. Sisi wajibu wetu kama watoa huduma, madaktari, wauguzi na wahudumu wengine, ni kuhakikisha kuwa tunawapa huduma stahiki, na sisi tutahakikisha kuwa kila huduma wanayohitaji tutawapa.